SIMBA WAMEKWENDA KIVINGINE kwenye timu ya Mamelodi Sundowns, ambapo unaambiwa taarifa za ndani kabisa na zile taarifa za uhamisho ambazo zinatoka zinaeleza kwamba Simba Sport Club yupo mbioni kuwasilisha ombi rasmi kwa Mamelodi Sundowns kumchukua kwa mkopo wa mwaka mmoja beki wa kushoto Fawaaz Basadien ambaye huyu ana miaka 28 na ni raia wa Afrika Kusini. Taarifa kutoka Afrika Kusini zinaeleza kuwa maombi hayo yanaweza kutumwa muda wowote kuanzia sasa hii Disemba, huku ikijulikana kuwa Fazwa hajapata nafasi ya kutosha tangu ajiunge na Mamelodi Sundowns akitokea Stellenbosch. Simba wanatafuta kuongeza nguvu upande wa kushoto ambao mara zote umekuwa ukichomesha mipira. Simba wanaonyesha nia ya moja kwa moja baada ya kumchukua Neo Maema, sasa wanaonyesha nia ya kumchukua Fawaaz ambaye huyu ataweza kukipiga kunako klabu ya Simba Sport Club kama ombi litaweza kuwasilishwa na litaweza kukubalika. Lakini kwa sasa Simba bado hawajawasilisha ombi ile, lakini malengo yote hayo ya Simba Sport Club ni kuweza kuongeza nguvu upande wa kushoto ambao unaonekana kulemewa zaidi pindi wanapofukuziwa kwa kasi na wapinzani wao, ikiwa ni kuelekea kwenye dirisha dogo la usajili. Hivyo basi Simba kama watamchukua mchezaji huyo, basi mpaka sasa Simba itakuwa imewachukua wachezaji watatu wa Afrika Kusini, ambapo mchezaji wa kwanza atakuwa ni Rushine Drak ambaye huyu ni beki kitasa, naye ni raia wa Afrika Kusini, na hapa anakuwepo Neo Maema, naye ni raia wa Afrika Kusini, naye anakipiga kunako klabu ya Simba Sport Club, na kama watafanikisha dili la Fawaaz basi watakuwa ni wachezaji watatu kutokea ligi ya Afrika Kusini, na hapo Simba watakuwa wana wachezaji ambao wanatokea uraia wa Afrika Kusini, na kama atakubalika kutoka kwa Mamelodi Sundowns, ambapo sababu za kumchukua mchezaji huyu Fawaaz inaweza kwamba ni kutokana na kutokupata nafasi za mara kwa mara kwenye timu yake ya Mamelodi Sundowns, ambapo hapo imeelezwa kwamba toka alivyotoka kwenye timu ya Stellenbosch hajapata nafasi ya kutosha, na hivyo Simba wanataka kuwasilisha ombi.